Hawa ma leaders wa Siaya ni wabure kabisa, ni waoga sana. Na karibu leader wote wanatoka Nyanza ni macoward, ni waoga sana. Mtu ambao kwa social media kila siku akifungua mdomo yake anaongea mbaya juu yenu, anaongea matusi juu yenu, anawatukana nyinyi ni makei, anawatukana nyinyi ni makipi, anakutukana nyinyi sijui nini magoigoi, you are not hardworking. Mtu ambaye akifungua mdomo yake anawatukana nyinyi, ndio sahii unamkaribisha kama king, unampigia makelele, unampigia makofi, unamsherekea, unatoa stori zenyu, unatoa siri zenyu ambayo isaidii. Ni siku gani ambayo utafanya watu wajue nyinyi ni serious? Mwambie mtu ukweli. Nyinyi hutaki kuongea ukweli, hutaki kumtisha. Na wakifungua mdomo yao, wakikuwa area zao, wanaongea vibaya. Wakifungua mdomo zao, wakikuwa area zao, wanatoa matusi. Kama si Gachagua, Moses Kuria. Kama si Moses Kuria, ni Wahome. Kama si Wahome, na hao watu wengine. Wanatoa hizo vitu zao, wanaongea vibaya, wanaongea matusi, na nyinyi bado unawakaribisha, nyinyi bado unapigia kelele, nyinyi bado unapigia mashangulio, nyinyi bado unafanya ABCD. So nyinyi siku gani utakuwa na heshima? Siku gani utakuwa na heshima? Siku gani ambao utajua vitu ambao kufanya? Kwa sababu hakuna haja kumbeleza watu wala hakuna kuongelea vibaya watu. Lazima umwambie watu kweli ili watu wajue msimamo yenu. Lazima usomee watu ndio watu wajue nyinyi pia uko na haki. Umeniudhi sana, umenilet down. Hani mtu anaita KE, anawalita KP. Nyinyi bado unamsherekea, bado unamuita, bado ni nini? Hani umekosa kazi, umekosa watu wa kulika, umekosa watu wa kuongea. Umenilet down sana. Nyinyi ni coward sana. You are not leaders. You are con men, you are not leaders. Hiyo ndio kitu mimi nimeona.